Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Hapa ni kwenye kijiji cha Mchangani kinachopatikana kwenye kata ya Chitekete, halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, ambapo leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kujionea shamba darasa hili ambalo limepandwa alizeti, na kama unavyoona wapo wana kikundi hawa ambao wanafahamika kama kikundi cha Twajiamini na ndio wanaosimamia shamba hili, shamba darasa. Lakini lengo hasa la kuanzisha shamba hili ni kwa ajili ya kuweza kuwasaidia baadhi ya wananchi ambao wanapatikana maeneo haya, pengine baadaye waweze kutumia hii kama mbegu kwa ajili ya mazao mbadala. Tunafahamu kwamba Mtwara ni moja kati ya maeneo ambayo zao kubwa sana ni zao la korosho, lakini kwa sasa tunaona namna gani hali ilivyo, kuna kama kuyumba hivi. Kwa hiyo tumeona viongozi wengi wa serikali wakiwa wamejitahidi ama wanajitahidi kwa ajili ya kuwaambia wananchi wao walime mazao mbadala kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaenda sawa sawa na hali jinsi ilivyo kwa sasa na si kutegemea zao moja. Faida Online TV tumetia timu maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanakikundi hawa, watuambie pengine malengo yao ni yapi. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Lakini pia kikundi hiki kinashirikiana vyema kabisa na halmashauri ya wilaya hii kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anapata mbegu, mbolea na vitu vingine.
Kwa jina naitwa Fatuma Ahmadi Abedi, ni mkazi wa kijiji cha Mchangani, kata Chitekete, na ni katibu wa shamba darasa hili ambalo nilipo. Namshukuru afisa kilimo kwa kututengenezea shamba na ametusaidia kwa kiwango kikubwa, na wawezeshaji wamekuja kutuletea mbegu pamoja na mbolea ambayo tumeiweka kwenye shamba letu, na shamba letu kama mnavyoliona limependeza. Matumaini mbegu tutakazozipata kwenye shamba hili tutawagawia na wenzetu na si wenyewe matumaini, ili tupate mafuta tuyauze na kuyatumia sisi wenyewe.
Kwa jina naitwa Zeituni Selemani Kologeti, ni mwenyekiti wa kikundi Twajiamini Mchangani, kata Chitekete. Sisi tumeamua kuboresha miradi hii. Zamani tulikuwa tunalima korosho, lakini sasa hivi ndio tumebadilisha mbadala tukalima alizeti. Ili na sisi tunapotaka kuboresha alizeti na waliokuwa huko waje wakaangalie wajue manufaa ya alizeti.
Mimi ninaitwa Alidadi Luhuna, ni mwenyekiti wa kijiji cha Mchangani. Nakiri kutokea na shamba hili darasa, naamini moja kwa moja tapanua wigo kwa wananchi wangu kupitia shamba hili ili wawe wanalima mashamba yao ya binafsi.
Kwa majina naitwa Mohamedi Maridadi, ni afisa kilimo kata ya Chitekete, wilaya ya Newala. Madhumuni ya kuanzisha shamba letu ni kutoa hamasa kwa wakulima wengine ili waweze kulima kilimo chetu cha alizeti kama zao la mbadala badala ya zao la korosho ambalo tunalo katika halmashauri yetu. Tunahamasisha ili wakulima waweze kujipatia kipato nje ya kilimo cha korosho. Ndani ya kata yetu ya Chitekete tumeanzisha mashamba darasa yako mawili. Kuna shamba moja liko kijiji cha Mchangani hapa tulipo, na shamba lingine liko kijiji cha Chitekete. Na wakulima wa maeneo haya wanakuja kujifunza katika mashamba ya darasa ambayo tumeanzisha kwa lengo la kupanua wigo wa elimu kwa wakulima wengine. Wanakuja kwa kujionea mbegu jinsi shamba jinsi zilivyo na linavyoendelea hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza ya upandaji tulishawashirikisha, hatua ya palizi na hatua zingine zitakazofuata hadi mavuno. Tunavuna tu, bado tunawashirikisha wakulima na wanakuja kuangalia hatua jinsi zinavyoendelea. Kwa hiyo wakulima wanapata elimu kupitia haya mashamba darasa ambayo tumeweka mashamba mawili, shamba la kijiji cha Mchangani pamoja na Chitekete.
Mimi naitwa Alfred Mpanda, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi wa halmashauri ya wilaya ya Newala. Kwenye zao la alizeti tupo tunashirikiana na watu wa TARI Naliendele, lakini pia teknolojia zingine tunazipata kutoka TARI Naliendele. Kwa hiyo tumeanzisha mashamba darasa mbalimbali ambako wakulima wanakuja kujifundisha au wanakuja kupata mafunzo kwenye ile shamba darasa. Wanakuwepo maafisa kilimo pale, wanakutana na wakulima, wanaelekezana kama kuna changamoto zozote za uzalishaji wa ili zao la alizeti, na ile teknolojia ambayo wanaipata pale kwenye shamba darasa wanaenda kuitumia kwenye mashamba yao. Lengo ni kuhakikisha kwamba mzalishaji anaongeza tija katika kilimo hiki cha alizeti. Lakini kwenye upande wa soya, au kabla sijamaliza, kwenye alizeti pia tuna halmashauri Tuliwajengea uwezo vijiji mbalimbali kwa kuwanunulia mashine za kusindikia alizeti. Tuna mashine karibu 7 katika vijiji 7 tofauti katika halmashauri yetu, ambako wakilima zile alizeti wanaenda kusindika pale wanapata mafuta. Kwa anaweza kauza mafuta yale, lakini pia mashudu yanatumika kama biashara. Kuna wafugaji wanakuja kuchukua kuja kwenda kulishia kuku na vitu kama hivyo. Kwa ni ndio baadhi ya jitihada ambazo tunazifanya kama halmashauri kwenye zao la alizeti.
Mimi naitwa Duncan Sebas, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Newala DC. Moja ya maeneo ambayo yamekuwa kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita ni kuimarisha kilimo chetu, kwamba tunatoka kwenye kilimo cha kawaida kwenda kwenye kilimo cha biashara. Na kama unavyojua katika halmashauri zetu hii ya Newala katika mkoa wa Mtwara, sana sana zao la biashara kwa siku nyingi ni zao la korosho, ambayo wananchi wengi walizoea sana kama zao la korosho kama zao la biashara. Lakini sasa hivi tumeendelea kushirikiana na wananchi kuhamasisha kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais kupitia waziri wetu wa kilimo Bashe, kuhakikisha kwamba sasa tuhame kwenye vilimo vya jadi tulivyozoea kwenda kwenye kilimo kipya cha biashara.
Baada ya kutoka halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, Faida Online TV tumebisha hodi kwenye kituo cha utafiti TARI Naliendele na kukutana na mkurugenzi wa kituo hicho Dr. Fortnas Kapinga ambaye anasema alizeti mkoa wa Mtwara inastawi.
Alizeti inastawi, ila sasa pia tunaangalia ni mbegu ya aina gani inatakiwa kulimwa huku. Ndio maana sasa sisi kwenye shughuli zetu za tafiti tunaangalia ni aina gani ya mbegu za alizeti inastawi huku kusini. Ndio maana hapa tunazo aina za alizeti mbalimbali ziko hapa. Lengo ni kuhamasisha kulima pia walime alizeti huku kwa maeneo ambayo inakubalika kulima alizeti. Na nimesema kwa sababu ya ile wazo kwamba alizeti ni mikoa fulani tu. Swala si mikoa, ikolojia ya eneo hilo la sehemu hiyo inastawi ya alizeti, na ikistawi itatoa mavuno yenye tija. Tumeona sasa Mtwara unaweza kulima alizeti ukavuna na kupata mavuno mazuri tu. Hata Lindi baadhi ya maeneo unaweza kulima alizeti ukapata mavuno mazuri. Na ndio maana sasa katika kufanya hicho pia tunafanya pia tafiti kushirikiana na wenzetu wa vituo vile ambavyo vina jukumu la kufanya utafiti wa mazao hayo. Lengo letu hata huko kusini tufike sasa mahala tuseme sasa mkulima anaweza akalima zake korosho vizuri kabisa, lakini kukiwa kana nafasi ya kulima alizeti, alime alizeti. Akipata kulima ufuta, alime ufuta. Kwa sababu haya mazao unayozungumzia bado inaweza kumpa mkulima kipato ambacho pia kitamsaidia kutunza korosho zake.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, kutoka hapa kwenye kijiji cha Mchangani kinachopatikana kwenye kata ya Chitekete, halmashauri ya wilaya ya Newala mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.